Akizungumza na wamiliki wa skuli binafsi, Suleiman amesema tatizo kubwa katika nchi yetu hivi sasa ni suala la ajira na kufahamisha kuwa ukombozi wake ni elimu ya kutosha kwa vijana. Hata hivyo, amezipongeza skuli binafsi kwa kuisaidia serikali kubeba mzigo wa kufundishia na kulea na kusema kuwa serikali iliziruhusu kufanya hivyo kwa kufahamu kwamba zina umuhimu mkubwa wa kukuza elimu hapa nchini.
Kama tunavyojua kwamba ulimwenguni kuna tatizo la ajira, na inavyotakiwa sasa hivi taaluma inayotolewa katika maskuli iwe inaelekeza wale vijana katika uwezo wa kujiajiri wenyewe. Lakini katika kuliona hilo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imeamua kuanzisha taasisi ya elimu kwa kuweza kumuwezesha mwanafunzi kujiajiri, au tunasema Education for Sustainable Development.
Walimu wa skuli binafsi waliohudhuria mafunzo Mariam Silima Taifa na Victoria Tilia wamesema wamefurahika na mafunzo hayo.
Jinsi gani inavyotakiwa katika kuendesha shughuli zetu, hasa tukifuata yale yote ambayo yako ndani ya utaratibu wa serikali ya Zanzibar, ndani ya Wizara ya Elimu pamoja na Taasisi ya Elimu ya Zanzibar.
Mtaala sasa hivi tunatakiwa tuwe nao kutoka katika serikali na sio ule ambao tulikuwa tukitumia si wenyewe ambao kama tulikuwa tukipewa na ZMRC. Pamoja na kuwa haukutupana sana, lakini kwa vile imetubidi tuingie tu.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.